Namba zake kwenye timu alizocheza, of course amecheza timu nyingi, no doubt about that, na hii si dalili nzuri sana, even though pia si kitu cha msingi sana cha kuzingatia kwenye career ya mchezaji, kwa sababu wapo wachezaji ambao wamewahi kucheza kwenye timu nyingi. Yupo mtu kama Christian Vieri between mwaka 1991 mpaka mwaka 2000 Christian Vieri alikuwa anacheza wastani wa timu moja kila mwaka na alikuwa ni mchezaji bora by the way, starting striker wa Italy kwenye World Cup mwaka 98. Kwa hivyo kwangu mimi wanaoponda idadi ya timu walizocheza is inconsequential, kwa sababu anakuja kwenye ligi ambayo is marginally weaker kuliko ligi alizotoka huko, way less competitive kuliko ligi alizotoka, na kwa sababu ni pendekezo la kocha, mimi ningependa kumuona. Ukiangalia namba kwanza baadhi ya timu alizocheza ni competitive kwa sababu timu yake ya mwisho aliyocheza ni NK Domzel ambayo iko Slovakia, inashiriki ligi ya huko, lakini amewahi kucheza national team ya Serbia katika level ya michuano, lakini pia amewahi kushiriki hii timu ya Domzel ilicheza hatua ya kufuzu ya michuano ya Europa Conference msimu uliopita.
Yes.
Kwa hiyo amecheza UEFA competition. Of course namba zake zinaashiria kitu, na mimi nampa benefit of the doubt kwa sababu kwenye klabu ya Simba labda Meddie Kagere peke yake ndio mtu ambaye ana namba ambazo anaweza akasema kwamba mimi huyu aniambie lolote, lakini ukiangalia watu ambao wamesajiliwa msimu huu namba zao zinalingana na namba zake.
Nzuri.
Kwa hiyo na pia tukifactor the fact kwamba huyu ni mtu ametoka kwenye more competitive environment na anakuja kwenye less competitive environment ambayo ni Tanzania, na pia the fact kwamba ni ombi la kocha, nadhani ni mtu ambaye anapaswa kupewa nafasi.
Yes.
Ukitazama Simba, Ticha Tiga na Lukinja hadi sasa wale typical center forward wanakuwa wawili tu, John Bocco na Bwana Tea.
Naam. Yes.
Hao wengine wote ni mawide. Piri anatokea wide, Okrah, Okwa ni viungo ambao wanacheza pembeni. Maanake Simba inaanza msimu na striker wale halisi namba 9 ni wawili, John Bocco na Bwana Tea.
Yes.
Kidogo tunamzungumzia mchezaji toka Mbeya Kwanza achana na Kibu Dennis, Abibu Kyombo ambaye pia mara nyingi alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye anasafa pembeni na anapenda kucheza role.
Kibu. Ah, okay. Abibu. Kiombo.
Hii ina maana gani Simba kuingia na striker wawili tu kwenye msimu mpya?
Ya, cha kwanza yawezekana mahitaji ya mwalimu kutokana na filosofi yake akawa anaweza kudistribute majukumu ambayo yangefanywa na central striker, kwa maana ya kwamba kuna kazi zinaweza kufanyika na wengine, au ana filosofi ya kushambulia bila kumtegemea mtu wa kwanza pale kwenye ncha. Inawezekana ni ubunifu na utundu wa mwalimu. Na Simba anashiriki michuano ya CAF, anashiriki michuano ya ligi kuu mechi 30, alafu kuna michuano ya ndani kwa maana FA Azam, yes, ambapo atakuwa na michezo mitano plus michezo 30 na eneo atakaoenda kukomea kwenye champion.
Azam Sports Federation Cup 30 ya ligi ya mabingwa barani Afrika,
Lakini pia nyuma yake unaweza kuangalia michuano ya Zanzibar Mapinduzi ni kipaumbele fulani, inaweza kuwa na michezo minne mpaka, yes, mpaka mitano.
Mapinduzi, Ngao ya Hisani mchezo mmoja.
Kwa mshambuliaji mmoja tunaweza, au wenye asili ya ushambuliaji wa kupitia katikati, inaweza ikawa ni namba ndogo, lakini itamlazimu sasa mwalimu atengeneze jukumu. Kitu hichi unakumbuka wakati anaondoka Cristiano Ronaldo ndani ya Real Madrid, iliingia hofu kubwa sana kwa kocha wa Madrid, atafanyeje kupata magoli ambayo alikuwa ni 20 plus kwa Cristiano Ronaldo yeye peke yake. Lakini mwalimu alitengeneza mfumo mzuri sana, ndipo alipoenda kumtambulisha rasmi Karim Benzema kwa kumwamini Karim by the time akacontribute magoli 21. Akatengeneza pattern ya kucheza ambayo kila mchezaji ndani katika wachezaji 21, 20 aliyotumia season nzima, kila mmoja alichangia goli. Hadi kaka Jambazi, Sergio Ramos alikwenda kuchangia juu ya goli 10.
Sergio Ramos.
Kwa hiyo ni utundu wa mwalimu kwenye kuboresha, na mtu aliyeondoka na magoli machache kwenye timu mwaka ule alikuwa na magoli mawili, fullback wa kulia. Kwa hiyo inawezekana ubunifu wa mwalimu ukawa haumhitaji mshambuliaji
Alafu na hapo umegusia kwenye sehemu ambayo mimi naizungumzia sana, ubunifu wa kocha, the way
Tumalizie hapo hapo Jeff.
wa kocha. Naam.
ambavyo kocha anapanga majukumu kwa wachezaji. Nafikiri kama ulimfuatilia Pep Guardiola alivyomzungumzia Kyle Walker this weekend, kwa jinsi alivyocheza, akasema tangu amemsajili Kyle Walker jana ndio amempa vizuri, na akasema kwamba Joao Cancelo kama akiwa focused anaweza kufika katika level hii.
Yes, Joseph. Yes, jana ile, yes. Naam. Jana akampa kitu. Nilisikia.
That's a coach ambaye anajua jinsi ya kumtumia mchezaji katika position ambayo hata mchezaji mwenyewe anaweza akawa anajua.
Sawa.
Mimi what intrigues me kwa huyu kocha na huyu mshambuliaji ni kwamba kocha ndio amemtaka
Jana
Na anamfahamu.
amemfahamu ya
kwa hivyo atakuwa anajua jinsi ya kumtumia.
Nafasi ya kwako ya kujirekodi clip yako ya video.
labda Maziko wakati natoka.
Tusiogope sana, Yanga washakuwa na golikipa pia kutoka Serbia. Yes, kwa inawezekana.